Mwaka huu kwa sababu nimesajili jinga langu linaitwa Mandonga Entertainment, ambayo kampuni yangu ya Mandonga Mtu Kazi.
Unaimba?
Mimi sio niimbe mzee.
Hivi
Mandonga Entertainment
Inadili na nini hiyo?
hiyo inadili na ngumi tu.
Mandonga, ushasikia hizi kauli kwamba una kichwa cha bata, ukipigwa ya kichwa unadondoka?
Ndio nikamkagua yeye. Bata na kuku yuko wapi kakomaa kichwa? Na mtesi kuku kumbe mbovu wa kichwa. Ni fundi wa akili. Sio ameongea sana. Kuna maneno ananiuzi. Umeelewa? Nataka niwafurahishe washabiki, ila kuna maneno wananiuzi. Kuniambia Mandonga anapigwa sana ngumi za kichwa.
Ndio.
Mimi ni fundi. Mimi nimemfundisha ngumi Kiduku mzee.
Twaha Kiduku.
Kiduku anakuja kujifunza ngumi, kajifunza kwenye hema yangu. Mmoja leo akatae. Cheka katoka kwa mtu cheka. Kachukua ubingwa wa dunia kwa mikono yetu.
Kwa Mandonga.
Kwa mikono yetu.
Ndio.
Kwa teacher ama teacher?
Yaani mimi sio mwalimu. Mimi natoa support kubwa sana kwa mabondia. Yeah.
Karibu raundi ya pili na raundi ya nne sasa hivi umempeleka chini. Technical knockout yako imechelewa sana. Wanasema umemlea, ni kweli?
Nilikuwa natumia akili ya Ndoige. Wakataka Ndoige ikate kona pasta. Nikajua ni mkongwe. Ukikurupuka unashangaa unapigwa wewe kichwa cha bata. Sasa tumetengeneza kichwa cha kuku na cha bata. Katafuta katafuta kaingia kwenye Ndoige. Kuingia kwenye Ndoige kapoa, akatulia.
Mandonga, hebu niambie maandalizi yako yalichukua muda gani kwa Said Mbelwa?
Kwa Said Mbelwa sijafanya mazoezi yoyote.
Kabisa.
Nafanya matangazo Dar es Salaam mjini.
Wewe mazoezi yako matangazo.
Matangazo tu.
Umempiga kichwa cha kuku.
Nakwambia mapema. Jana yenyewe nimetoka kupima. Nimetoa tangazo la Mo Green. Mo Green Boxing. Nimetoa matangazo yao ya madawa yao kuyatangaza. Jana hiyo hiyo. Sawa bwana. Wana Mo Strong ambao ni dawa ya kulinda mazao ya aina yoyote.
Sasa Mandonga, baada ya Said Mbelwa, nani unataka akikatiza hapa akutane na Ndoige?
Bwana, katika Ndoige hii kwa sababu kuna kama mabondia kwa Dar es Salaam wana tiketi yangu. Alafu wanangu ila wana tiketi yangu.
Tiketi ya nini?
Yaani tiketi yangu ina maisha. Kama kwanza wa kwanza mwanangu rafiki yangu Dula Mbabe. Dula mimi ana tiketi yangu wewe mwanangu. Rafiki Rafiki yangu sana.
Tiketi ya kwenda wapi sasa?
Si mwanao?
Ila anayo tiketi yangu ya maisha. Yaani mwanangu sana.
Ukimtandika Dula Mbabe umetoboa.
Mwanangu tiketi ya maisha hii hapa yani. Namtaka sana Mwakinyo.
Walete.
Hadi Mwakinyo.
Nashuka kilo za Mwakinyo, Mwakinyo namfundisha ngumi. Bondia wa mchongo sana Mwakinyo. Anasema akapiga na nje kiatu kimembana. Mandonga yuko Tanzania kiatu kimbani. Majoo anavaa kama niko mbele. Mimi nataka nimpige Hassan Mwakinyo. Hata kesho. Hassan Mwakinyo kaa ukijua Mandonga mtu kazi alotangaza ngumi ya Ndoige kwa Said Mbelwa, wewe unakutana na ngumi ya kigeni na staili ya Pelesu Pelesu. Na kupiga. Nampiga naenda Katari. Ajue kabisa nikitoka Katari nikirudi narudi na kazi nyinginewe. Yaani akaa akijua bondia wa mchongo kasingizia begi viatu vinanibana, Mandonga mtu kazi.
Mandonga Kaoneka kakushangilia leo, kaoneka.
Taka.
Unaona kaoneka na kushangilia?
Kaoneka ujue kashinda kwenye game. Akalalamika, lakini mwisho wa siku kanielewa. Kama Mandonga mtu kazi ni habari ya mjini, afu ndio bosi wetu.
Kwamba una shughuli.
Mimi ndio bosi wao downtown.
Hadi kaoneka.
Bondia wote nimewalaza njaa.
Hadi kaoneka.
Upinga mwambie atoke mbele apinge hapa.
Dula Mbabe unamtaka.
Mimi ndio habari ya mjini, Mandonga mtu kazi.
Cheki na kima sasa.
Sasa hivi makazi Morogoro one time kwenye mji wangu. Mimi naishi Dar es Salaam.
Matangazo kama
Naishi kwa wababe huko, nimechukua mji.
Umeangusha gorofa.
Gorofa wanajua wenyewe.
Gorofa ndio hii.
Nimekwambia hivi huko ni hatari ya Ndoige hiyo.
Kibarua Mgunda kapewa nani leo?
Kibarua Mgunda ni yule yule Said Mbelwa.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.